Ujumbe wangu wa leo ni kuwa huwezi ukamdhalilisha mtu wa Mungu, lazima utadhalilika kabla jua halijazama. Pamoja na swala zako tano, pamoja na funga yako ya Ramadhani, pamoja na zaka yako na sadaka zako unazotoa, maadamu wewe ni munafiki, tutasema wewe ni dhalili kuliko nguruwe. Leo kaja chifu hapa, chifu wa mji kaja hapa akatuambia tufunge hii tenti, tuache kumtangaza Allah, alafu anasema yeye ni Muislamu. Kwa kosa gani? Chifu wa Lungalunga anaishi, ni ndugu yenu, anaishi hapa hapa. Kwa kosa gani tufunge mkutano huu? Narudia tena, leo nina dua ya kurudisha ubaya ulikotoka. Narudisha ubaya, hujui nitanuia nini kwenye moyo wangu, hivyo achana na mimi. Na kama wako watu wake wanaompelekea taarifa wakamwambia, na leo tumesema tufungi, aliyekupa cheo atakivua ni Allah. Na mnaweza mkasema mbona anamtaja fulani? Mimi kumtaja fulani sioni kuwa ni uzushi, kwa sababu Allah alipokuwa anawataja watu waovu alikuwa akisema tabbat yada abi lahabi, yameangamia mikono ya Abu Lahab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa huwa asdaqu fi qawlihi walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yanamu aynahu wa la yanamu qalbi. Amma ba'd. Ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma huu Sayyidul insi wal jani, bwana wa watu na majini, Sayyidul Kaunaini Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni katika iman, leo tuna mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni dua usabasaba, na jambo la pili ni dua yetu maalum ambayo tunakwenda kurejesha yale maumivu tunayoyapata sisi kwa wale ambao wanaoyasababisha katika wanadamu na majini. Lakini kabla ya kuingia katika maudhui haya mawili, katika dua hizi mbili, tupate nasaha kidogo kwa muda wa dakika 10. Tuseme inshallah. Allah anasema ndani ya Quran katika surati An-Nisa'i aya nambari 145. Allah anasema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira, hakika ya minafiki watakuwepo katika tabaka la chini sana motoni, na katika tabaka hilo hawatopata mtu wa kuwanusuru. Ndugu zanguni katika imani, kuna watu ambao Mwenyezi Mungu anawaelezea ndani ya Qur'an, akielezea baadhi ya matendo yao. Miongoni mwa watu wale wapo watakaofaulu kwa matendo mema na wapo watakaoangamia kwa matendo maovu. Allah anasema hakika ya minafiki siku ya kufa kwao, minafiki wote watakuwepo katika daraja la chini sana katika moto wa Jahannam. Munafiki ni Muislamu ambaye yeye tunaweza kusema anavaa vazi la kondoo, lakini moyo wake ni wa mbwa mwitu. Munafiki ni Muislamu ambaye anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, Anatoa zaka na sadaka, lakini bado anausaliti Uislamu. Kwa lugha nyingine, mnafiki ni yule ambaye hapa anazungumza hili katika Uislamu, hapa anazungumza hili katika kupatanisha, akipita mtaa mwingine anazungumza lingine katika kugombanisha. Hawa Allah anasema watakuwepo katika daraja la chini sana katika moto wa Jahannam. Ila alladhina tabu, chini yake Allah sasa anasema ila alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale watakaotubu na wakatengeneza, waatasamu billahi, na wakamshika Allah ukweli wa kumshika, wa akhlasu dinahum lillahi, na wakaitengeneza dini yao kwa Mola yao vizuri. Allah anasema faulaika ma'al mu'minin, hawa watakuwa pamoja na waumini. Wasaufa yuti llahu almu'minina ajran adhima, na wenye kuamini watapata ujira uliokuwa mkubwa sana. Ndugu zanguni, kama wewe una sifa ya kuwa munafiki, tubia kwa Allah. Allah atakupa ujira mkubwa na utakuwa katika waumini. Na kama bado hujaacha sifa za unafiki, tutasema hivi, pamoja na swala zako tano, pamoja na funga yako ya Ramadhani, pamoja na zaka yako na sadaka zako unazotoa, maadamu wewe ni munafiki, tutasema wewe ni dhalili kuliko nguruwe. Na ni bora kafiri anayemwabudu asiyekuwa Allah, awe anaabudu moto, awe anaabudu binadamu, awe anaabudu mnyama, awe anaabudu chochote kitu, afadhali kafiri kuliko Muislamu anayetamka shahada mdomoni lakini yuko mbali na Uislamu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alialikwa kwenye sherehe maalum ya jamaa moja anayefahamika Utba. Utba ni miongoni mwa watu wazito wazito pale Maka wakati wa Mtume. Utba alikuwa anachukua amri kwa Ubaya. Ubaya yeye ndo alikuwa bosi wa Utba, lakini Utba pia alikuwa na mshiko, alikuwa anaheshimika, lakini katika vyeo alikuwa akichukua amri kwa Ubaya. Utba jaa min safarihi, siku moja anatoka miongoni mwa safari zake. Baada ya kurudi kutoka safarini, jamaa akaandaa chakula, akaandaa karamu. Ndivyo ilivyokuwa ada ya Makuraishi, wakitoka safarini kufanya biashara, wakirudi wanawakusanya watu, wanawalishalisha chakula kwa fahari, wanaonyesha kiasi gani walivyokuwa matajiri. Huyu bwana Utba akaalika chakula, akatengeneza chakula, akawaalika watu masharifu, watu watukufu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yeye amepewa mwaliko wa kusherehekea chakula hicho. Alipofika Rasulullah, wamekaa hapo, masahaba zake wanamlinda. Mtume akasema kumwambia Utba, mimi sitokula chakula chako, sitokula chakula chako wewe mpaka usilimu, kwa sababu wewe ni kafiri. Utba akatazama kiasi watu walivyojazana, na ikiwa Muhammad asipokula chakula hicho karamu yake itaharibika. Ikabidi jamaa asilimu. Aliposilimu akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Jamaa akawa katika Uislamu tayari. Aliposilimu, Mtume alikuwa havunji ahadi, akala chakula. Alipokula chakula, Baada ya karamu kumalizika, watu wametawanyika, taarifa ikatembea ikamfikia Ubaya. Ubaya alipopata taarifa kuwa Utba amesilimu, akatuma vikosi vikamchukue, wakamleta Utba hadi nyumbani kwa Ubaya. Akamuuliza, ya Utba, swabauta fi dini Muhammadi, wewe umeingia katika dini ya Muhammad, unaacha hii dini yetu ya miungu 360 unakwenda kwa yule Mungu mmoja. Sisi tuna waungu wengi, Mungu wa mvua yuko, Mungu wa mapenzi, Mungu wa kilimo, Mungu wa kadha na kadha, unakwenda kwa Mungu mmoja. Wajhi wajhika haram, uso wangu mimi na wewe ni haramu kuonana, hata takfuru Muhammadi, mpaka umkufuru Muhammad. Ukishamkufuru Muhammad, mimi na wewe tutakuwa marafiki, lakini kwa sasa usaiba umekwisha. Mimi na wewe vikao vya kibiashara vimekwisha. Mimi na wewe ushauri kuisha habari, mpaka nipate taarifa umemkufuru Muhammad. Utba akasema hili jambo jepesi, ma swabautu, mimi sijaingia katika dini ya Muhammadi, nimesilimu, lakini hiyo shahada haipo katika moyo wangu. Mimi nimesilimu tu, lakini hiyo shahada haipo katika moyo wangu, nimetamka hapa mdomoni ili tu apate kula karamu yangu, maana asingekula karamu ingeharibika, na karamu ingeliharibika ningelionekana sina maana. Kwa hiyo nikaamua kusilimu, lakini sijaingia moja kwa moja katika Uislamu Muhammad. Mimi hiyo shahada yangu ipo hapa mdomoni, haipo moyoni. Ubaya akamwambia, ili mimi nikuamini wewe, kama hiyo nini shahada yako ni ya mdomoni, nenda kamtemee makohozi Muhammad, kamtemee mate usoni. Ukimtemea mate usoni nitaamini wewe hujasilimu, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana mwanadamu kutoka katika ukafiri akatamka la ilaha illa Allah Muhammadun na arudi nyuma tena, ilikuwa ngumu sana. Yaani mtu akisilimu anamwambia Mtume, mimi moyo wangu na kila ninachomiliki niko tayari kupoteza maisha yangu kwa ajili yako Muhammad, nitakulinda, nitakuheshimu, nitafuata maagizo yako kwa sababu wewe ni Rasulullah, nimekuamini. Sasa kitendo cha kumtemea makohozi ni kitendo kikubwa, kitendo kizito. Hamna ambaye anaweza kufanya jambo hilo, hamna. Lijamaa likasema basi hilo jambo ni jepesi, mimi nitamtafuta Muhammad, nitamtemea makohozi mate ili uamini sijaamini, sijasilimu katika Uislamu wake. Lijamaa lilikaa siku tatu alipiga mswaki, linagandisha makohozi hapa kooni, ili likimwona Muhammadi liyatoe makohozi, liyafyatue moja kwa moja. Baada ya siku tatu wakakutana mchana. Walipokutana mchana, Nabii amesimama katikati ya maswahaba anatoa darsa. Utba naye akajiunga hapo hapo. Alipojiunga Utba akatafuta upenyo sehemu palipo wazi, jamaa akatoa makohozi. Alipotoa makohozi kwenye mdomo wake, basaka ila Rasulullah, akayatupa yale makohozi kwa Mtume, akamtemea Mtume makohozi. Yale makohozi yakatoka mdomoni kwa Utba yanaelekea katika uso wa Mtume, yanakwenda makohozi njiani, rajaa ilaihi kashihabi minan nar, makohozi yanakwenda. Yalipokwenda makohozi yanafika njiani, yanarudi, yanageuka njiani, yanakuwa makaa ya moto, yakaja kumuunguza Utba usoni. Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Huyo ndiye mtume wa Allah.
Na yeyote anayempa mtume wa Allah mkono wa ubaya aelewe ya kuwa hajampa mtume bali amempa Allah. Nani ambaye anaweza kufanya maskhara na Allah? Nani ambaye anaweza kufanya maskhara na dini ya Allah? Kuna watu wameuhami Uislamu katika vifua vyao. Na katika dunia hii kitu ambacho mnatakiwa mfahamu ni kuwa katika dunia hii kuna waja wa Allah ambao wale waja wa Allah wakimuomba Allah, Allah yuko tayari kutoa majibu papo kwa hapo. Kuna watu ambao Allah amewaweka hapa duniani waja wake, lakini watu hawayajui haya. Leo inafika hatua mtu mmoja kwa sababu ya hanasa ya dunia anaufanyia maskhara Uislamu wa Allah. Mimi huwaga napenda sana kuzungumza, na hakuna kitu ambacho ninachokataa kwenye maisha yangu kama kuogopa kuzungumza ukweli. Na mnaweza mkasema mbona amemtaja fulani? Mimi kumtaja fulani sioni kuwa ni uzushi, kwa sababu Allah alipokuwa anawataja watu waovu alikuwa akisema tabbat yada abi lahabiu, yameangamia mikono ya Abu Lahab. Kamtaja Abu Lahab ikaangamia. Alipotaja habari za Firaun kamtaja Firaun. Lakini mimi huwa napenda kuzungumza ukweli. Usimdharau mtu usiyemjua, usimdharau mtu usiyemjua. Kuna wakati mwingine wanadamu tunatakiwa tuheshimiane. Fanya maskhara katika kila kitu, usifanye maskhara na dini ya Allah. Leo kaja chifu hapa, chifu wa mji huu kaja hapa katuambia tufunge hii tenti tuache kumtangaza Allah, alafu anasema yeye ni Muislamu. Kwa kosa gani? Chifu wa Lungalunga anaishi, ni ndugu yenu, anaishi hapa hapa. Kwa kosa gani tufunge mkutano huu? Sasa mimi narudia kusema mimi mkutano sifungi, maadamu ninacho kibali na sina kosa yote ninayoifanya, mimi mkutano sifungi. Kama kuna kosa ninalolifanya kwenye mkutano huu, haja nishike nitie jela, haja nishike. Na kama wako watu wake wanaompelekea taarifa wakamwambia, na leo nimesema sifungi mkutano, sifungi mpaka pale siku zangu za kibali zitakapotimia. Kwa hiyo masala kama haya ni masala ya Uislamu. Tunachokifanya hapa ni dua, na jana niliwaambia nikasema lazima yatatokea ya kutokea. Hii ni dini ya Allah, hii ni dini. Hatukuja hapa hivi jamani, tumepiga kwaya hapa sisi, tumepiga mziki hapa sisi, tumetangaza siasa hapa sisi. Sisi tunamtangaza Allah, tunamtangaza Allah aliyekuumba chifu, tunamtangaza Allah aliyekupa cheo chifu. Na kama utacheza na Allah, tutaondoka katika viwanja hivi. Aliyekupa cheo atakivua Allah, kwa sababu wako waliojitakabari kwa vyeo, wako waliojitakabari kwa utajiri, wako waliojitakabari kwa nguvu, lakini nguvu zao, vyeo vyao, utajiri wao, vyote vimeoza ardhini. Na ujumbe wangu wa leo ni kuwa huwezi ukamdhalilisha mtu wa Mungu, lazima utadhalilika kabla jua halijazama. Ndugu zanguni katika imani, Nadhani nyote mnafahamu habari za Musa, habari za Musa na Karun. Allah anatuambia inna Karuna kana min qaumi Musa. Karun alikuwepo katika zama za Musa. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Karun alikuwepo katika zama za Musa. Karun alikuwa tajiri. Karun alikuwa tajiri kiasi kwamba kiti chake alichokuwa anakalia ni cha dhahabu. Karun alijitakabari. Ilikuwa tatizo lake moja tu. Musa anakwenda kwa Karun, anamwambia Karun, toa mali kwa ajili ya Mungu, toa alichokupa Mungu. Karun anasema, mimi sijawahi kumwona Mungu ananiletea mali hapa. Hizi mali nazipata kwa elimu yangu. Mwenyezi Mungu anamtazama tu, kwa sababu Allah huwa hamwadhibu mja wake mpaka kwanza ampe bishara, mpaka ampe ujumbe. Akishakataa ujumbe ule, ndipo jicho la Allah lenye hasira litamtazama. Ndugu zanguni katika imani, Karun akataka sasa amdhalilishe Musa. Katika dunia hii kuna visa na vituko. Ameona yeye Karun hana uwezo kwa nguvu, hawezi akampiga Musa, na hana uwezo wa kumwondoa Musa katika ardhi pamoja na utajiri wake. Alichofanya, akatafuta njia ya kumdhalilisha nani? Ya kumdhalilisha Musa. Karuna akaenda Danguro, sehemu wanakojiuza wanawake, akaenda kumchukua mwanamke malaya changodoa, mwanamke mchafu anayejiuza, akamleta akamwambia, we mwanamke, wewe unatafuta pesa, si ndio? Leo nataka tufanye dili mimi na wewe, nakupa hizi pesa, nenda mitaani kazungumze uongo, Karuna amefanya zinaa na wewe. Hizi pesa shika, kazungumze kwamba Karuna ni Musa amezini na wewe na amekutia mimba, hataki kulea mimba yake. Mjadala wao ukakomea hapo. Ghafla Nabii Musa akaandaa mkutano, anaanza kuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu. Karuna amekaa pale na kiti chake, kameshapanga dili kwa jamaa ili amdhalilishe Nabii Musa. Anapanga njama yake, anapanga njama yake, anapanga njama yake. Baada ya kupanga njama, akasimama kwenye mkutano sasa. Hebu Musa, tafadhali tulia kidogo, nikuulize swali. Hivi Mola wako wewe anataka nini? Nabii Musa akasema, Mola wangu anataka kadha wa kadha wa kadha. Mola wako anakataa nini? Akasema, Mola wangu anakataa kadha wa kadha. Zinaa pia amekataa. Nabii Musa akasema, Mola wangu amekataa zinaa. Karuna akasema, mtu akizini hukumu yake ni nini? Nabii Musa akajibu akasema, mtu akizini hukumu yake auawe, apigwe mawe hadi kufa. Karuna akamuuliza, nabii akizini hukumu yake nini? Nabii Musa akasema, hata nabii akizini hukumu yake apigwe mawe auawe. Karuna akasema katikati ya watu, mbona wewe Musa umefanya zinaa na mwanamke leo hii anadai kuwa umempa mimba, hutaki kumtunza? Katikati ya watu, nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akalia, Nabii Musa akaaibika, Nabii Musa akadondoka chini. Nabii Musa amepatwa na aibu, ameambiwa katikati ya watu kuwa amezini na malaya, isitoshe amempa mimba, isitoshe hataki kuhudumia mimba. Unafikiri ni tuhuma ndogo hii? Wewe fikiria tu mume wako wewe akwambie wewe mwanamke unachepuka, utajisikiaje? Haja kufumania wala hajaona hata test, ila tukua fikira zake kwambie wewe mke wangu unanichiti, utajisikiaje? Vibaya, sio? Sasa nabii wa Mungu anaambiwa amezini na malaya. Nabii Musa akaondoka akaenda mlima Sinai, akamwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, nimedhalilishwa. Allah akamwambia Musa, Habari zote ninazo. Ya sahib albayan, laisa baini wa bainaka tarjumanu bashir, ewe rafiki yangu aliyebayana, hayuko yeyote anayetarjumia maneno yangu baina yangu mimi na wewe. Ardhi nimeiweka kwenye amri yako, mbingu, miti, kila kitu nimekiamrisha, fanya utakachokitaka, vitakutii. Nabii Musa akasema, ewe ardhi, yeyote yule aliyepanga njama ya kunidhalilisha mimi, naomba ardhi mmeze. Ardhi ikammeza Karuna na watu wake na mali zake. Nabii sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Jibril karne ya 7 kwamba tokea pale alipozama Karuna na watu wake hajafika mwisho wa ardhi, bado anaendelea kuzama. Kwa kosa gani? Kwa kosa ya kumdhalilisha mtu wa Mungu. Mimi ndio maana mara nyingi sana napenda kuambia ukweli. Hii dini ya Uislamu ina kanuni. Kila ninapofanya mikutano yangu, hakuna pahala utaulizia ukaambiwa habari zozote zile kuhusu mimi zinazokera. Si kwamba najifaharisha, kwa sababu mimi natembea kwa ajili ya Allah na nafanya dini kwa ajili ya Allah, na ndio maana tunakusanyika hapa wanjani, iwe jioni iwe asubuhi. Masala ya nyumbani kwa mtu, masala ya loji, masala ya vyumbani, hayo masala yana fitna. Tunafanya muhadhara jioni, kibali chetu sisi kinaandikwa, tunahitaji kufanya mkutano ndani ya Lungalunga kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tukiwa na maana hii, saa 10, saa 9, saa 10 mpaka jioni tutakuwa na mawaidha na dua ya jamaa. Asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6 tutakusanyika hapa kwa ajili ya sisi kufanya dua. Kama mtu ana mambo yake aombewe dua. Nani asiyejua kuwa Waislamu wanaombaga dua? Chifu anakuja hapa anasema, nyie mnafunga funga maturubali hapa hivi, wasiokuwa Waislamu wataonaje? Waislamu dini gani? Ni dini gani? Kwani sisi tunafanya ushirikina hapa? Kaniambia sisi kwamba eti tu hataki mambo ya kuwashawasha udi, kuwashawasha ubani. Hivi kuwasha ubani na kuomba dua au kukaa wanjani na Uislamu wapi na wapi? Ndiyo, sisi tunafanya dua. Dua ni wajibu katika Uislamu. Kwanza njoo uulize, Sharifu, mnafanya nini hapa? Tukuambie tunachokifanya, na sio kuja kutaka kudhalilisha dini ya Allah. Hapa kuna watu wanaokuja Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi kuna mtu tumembagua hapa? Nyinyi akina mama mnaokuja hapa, nyote mnaokuja hapa, nyinyi ni mashahidi. Kuna mtu anayefosiwa kwa jambo lolote lile hapa? Na leo nasimama nazungumza, nyote mlokaa hapo simameni, zungumzeni. Kuna yeyote yule ambaye aliyeambiwa maneno tofauti na dini hapa? Hatukuja hapa kutafuta wake, wala hatukuja hapa kutafuta pesa. Mimi kama pesa nilizipata kitambo sana. Nilianza kumiliki akaunti ya benki nilikuwa na miaka 3 mpaka sasa. Tunayafanya haya kwa ajili ya Allah na kuwasaidia Waislamu. Hatuyafanyi haya kwa ajili ya hanasa. Tukichangisha hapa sadaka, wakati mwingine tunapata shilingi 2,200, 3,000. Hatujawahi kuchangisha hapa tukapata 5,000 ama 10,000. Na hata kama tukipata shilingi 5,000, mimi na vijana nawalipia hoteli, na mimi nalipia hoteli, nina gari inanileta hapa na kunirudisha, nahitaji kula, nahitaji kuweka bando. Je, hiyo 5,000 tukiigawa inatosha? Kwa hiyo masala ya dini ni masala ambayo yanahitaji moyo. Narudia tena kusema, mimi narudia kusema sina hatia na sikuja hapa kinyume na sheria. Nimefika boda nikagonga visa ya kuingia Kenya, na si mara yangu ya kwanza kuja Kenya kutangaza dini. Sijawahi kufanya jambo lolote lile litakaloikera serikali, wala siji kuwashawishi wanadamu wa Kiislamu kufanya mambo ya ajabu ajabu. Tunahubiri hapa masala ya kiimani, watu wamkumbuke Mungu, waache maovu. Kama kuna vijana hapa tunahubiri wasizini, wasivute bange, wasifanye mambo ya ajabu ajabu. Tunaisaidia serikali kuokoa vijana ambao ndio taifa ya kesho.
Wewe chifu unakuja hapo unatuambia tufunge vyombo, alafu wewe ni Muislamu, njoo ufunge uvirudishe vilivyotoka. Sisi hatufungi. Sisi hatufungi, tutaendelea kumtangaza Allah. Na kitu ninachowaambieni ni kitu kimoja, usije ukaugusa moto ambao huwezi kuuota. Si kila moto unaowashwa unafaa kuguswa. Mimi nazungumza hili kwa kinywa kipana sana, nazungumza hili kwa kinywa. Siku moja mimi naenda pale, naingia dukani tu ninunue maji. Kwa nidhamu ya Kiislamu, nidhamu ya Kiislamu tunaambiwa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana, waite watu katika dini ya Allah kwa hikma na mawaidha mazuri. Lakini chifu ananiita pale, naenda dukani, anasimama kwenye pikipiki, wewe ndio uko pale, hata salamu hakuna, hata salamu ya Kiislamu. Sasa wewe unaanza kunizungumzia mimi, hujanisalimia, una amani kweli? Utusimamishe njiani, uje hapa kwenye mkutano, kama kuna jambo ambalo tunalifanya ni libaya, njoo uzungumze, bwana, mnachofanya si sahihi, si tuache kwa sheria. Hatujavunja sheria, hatujamtukana mtu, hatujagombanisha watu, tunahubiri Uislamu. Hivyo tu ndo lengo letu, kuhubiri Uislamu na kumwomba Mungu atupe baraka. Hizi dua tunazoomba zinasaidia amani ya nchi. Mungu leta amani katika nchi ya Kenya. Mungu ibariki nchi ya Kenya, watu wasiuane, watu wasipigane, watu wasifanyane uadui. Kwa dua zetu na dua za Waislamu, Allah anasikia vilio vya waja wake, analeta amani katika nchi. Bila ya dini, dunia hii itakuwa si sehemu salama pa kuishi kila mwanadamu. Sote tutasambaratika. Haya ni machache ambayo nitaka niyazungumze. Kwa kauli hii narudia tena, leo nina dua ya kurudisha ubaya ulikotoka. Narudisha ubaya. Hujui nitanuia nini kwenye moyo wangu. Hivyo achana na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi, achana na mimi. Achana na mimi, wallahi nakwambia. La ilaha Muhammadun. Inshallah katika nasaha ya leo tuistopie hapa ili tuingie katika dua zetu ambazo tumedhamiria kuzifanya. Mimi nitawauliza swali, wangapi wanataka mkutano huu uendelee? Mkono juu. La ilaha Muhammadun. Shusha mkono wako. Mkutano huu wa amani si wa amani? Mkutano huu wa amani si wa amani? Tuendelee tusiendelee? La ilaha Muhammadun. Hivyo sisi tunaendelea na mkutano wetu. Atakaye tubughudhi tutamwomba Allah ampe kazi ya kufanya inshallah. Kwa sasa tunaingia katika dua sabasaba. Bado tunataka tuifanye ni saa 12 na dakika 13. Baada ya dua sabasaba tunaingia katika dua ya kurejesha ubaya ulikotoka. Ambao wako tayari, ambao wako tayari, naomba shekhe tuwekee kitambaa hapa, tuwekee kitambaa hapa. Tunataka tufanye dua usabasaba kwa mafungo ya watu saba kama tulivyoahidi jana. Inshallah dua hii ni kwa ajili ya jambo lako mwenyewe, kile utakachokinuia wewe, ya Rabbi, na kuomba kadha wa kadha wa kadha, ukanuia wewe. Mimi naomba Allah kwa muda wa siku hizo, nina imani kubwa sana na Allah atakufanyieni wepesi kama inshallah. Na kesho nitakuwa na mada pana sana kuelezea miongoni mwa wale wa
Shalba TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.